Kwa majina naitwa Beatrice Mwinuka, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Masasi. Katika halmashauri yetu, halmashauri ni kubwa, ina majimbo mawili, Lulindi na Ndanda, ambapo tuna wabunge watatu, lakini tuna tarafa tano, tuna kata 34 na tuna vijiji 166 pamoja na vitongoji 888. Tarehe 16 mwezi huu wa 9 tunategemea kumpokea rais katika eneo letu kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi katika jengo la halmashauri. Jengo hilo limejengwa kwa fedha za serikali kuu, kwa maana ni mradi unaosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ni baada ya kuhamishwa kutoka kwenye makao makuu ya wilaya ambao tulikuwa mjini na sasa tupo kwenye maeneo yetu ya utawala. Tupo katika kata ya Mbuyuni. Jengo hili litagharimu shilingi bilioni 2.8 mpaka likamilike, na mpaka sasa tumeweza kupokea bilioni 2.4 kwa ajili ya shughuli zinazoendelea. Jengo hili litakuja kuwekewa jiwe la msingi na mpaka sasa hivi tumeshaanza kulitumia. Watumishi wote tuko katika jengo hili, ingawa bado halijakamilika, lakini kwa kiasi kikubwa tuko 90% tumekamilisha. Kwa hiyo bado kazi ndogo ambazo zinaendelea kwenye ukamilishaji. Na katika ujenzi wa jengo hili lilikuwa linajengwa jengo la ofisi, jengo la mlinzi, jengo la eneo la kupaki magari, uzio pamoja na kibanda cha kufua umeme pamoja na samani. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tumekamilisha ujenzi wa jengo na sasa tupo kwenye hatua za maandalizi ya kujenga miundombinu katika eneo la nje. Na tarehe 16 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassani atakuja kuwekea jiwe la msingi. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wa Masasi kuja kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi katika eneo letu, kwa maana tupo kata ya Mbuyuni. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi walioko karibu katika maeneo haya ili tuweze kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi katika siku hiyo ya tarehe 16. Lakini pamoja na hayo, kuna mazuri mengi ambayo serikali yetu inatufanyia kama wilaya. Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassani kwa kuiangalia Masasi kwa jicho la kipekee. Tumepata fedha nyingi katika kuboresha miundombinu mbalimbali katika shule za msingi, shule za sekondari, katika afya. Ni kweli tuna kila sababu ya kujivunia. Serikali inaiangalia Masasi kwa jicho la kipekee. Tumepokea fedha katika elimu msingi bilioni 2 milioni 300 kwa ajili ya miradi ya BOOST pamoja na P4R. Miradi hiyo inatekelezwa katika maeneo mbalimbali. Katika miradi ya BOOST tumeweza kujenga shule mbili mpya za msingi zenye mkondo mmoja ambazo zina thamani ya milioni 331, lakini tumeweza kuongeza madarasa na tumeweza kutengeneza madawati katika madarasa hayo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais, kwa maana katika upande wa shule za msingi majengo yetu yalikuwa katika hali mbaya, lakini pia kuna shule ambazo zilikuwa zina watoto wengi sana, zaidi ya 1000 katika shule moja kama ya Chikolopola na Chiwale. Watoto ni wengi sana na mikondo ni mingi. Kwa hiyo kwa kupata fedha hizo na kujenga shule mpya, tunategemea kwamba sasa kutakuwa na usawazo mzuri wa wanafunzi na watasoma katika mazingira mazuri, na mwisho wa siku tutaboresha elimu yetu. Elimu yetu bado kwa Masasi tuko chini, kwa hiyo tupo kwenye mikakati mbalimbali ya kuweza kuboresha na kuweza kutoka huko tulikokuwa ili tuweze kuongeza elimu katika wilaya yetu. Kwa upande wa elimu sekondari tumeweza kupata, serikali imetuletea bilioni 3 na bilioni 90 katika kuongeza miundombinu katika shule zinazopokea wanafunzi wa A level. Ndwika tumepata milioni 543, Chige tumepata milioni 235, Mitesa tumepata milioni 560 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya. Tumepata Chikunja katika ujenzi pia wa shule mpya milioni 560. Tumepata nyumba mbili katika shule ya Mpanyani na Utunduru. Tunajenga nyumba ambayo itakuwa 2 in 1. Lakini Mpeta tuna shule ambayo tumeianzisha shule mpya na imeanza kupokea wanafunzi sasa, ililetewa bilioni 1 na wanafunzi wako madarasani kwa sasa. Lakini pia bado tunaendelea kuishukuru serikali kwa kuiangalia wilaya yetu. Wilaya yetu ni kubwa na bado inahitaji huduma za kijamii. Kwenye upande wa ajira, serikali imefanya mambo mazuri kwa kipindi hiki cha miaka 2. Serikali imetuletea watumishi wapya 352 katika kada mbalimbali, ikiwa ni elimu sekondari, elimu msingi, afya, kilimo pamoja na utawala. Lakini bado halmashauri yetu ina changamoto kubwa ya watumishi. Mahitaji ya watumishi ni 400,000 na laki ni 4,400, lakini waliopo ni 1,190. Kwa hiyo bado tuna uhitaji mkubwa. Kuna kada nyingi hazina watumishi. Kwa hiyo serikali itakapokuwa inatoa vibali vya kuajiri, watuangalie pia Masasi ili tuweze kutoa huduma nzuri kwa jamii inayotuzunguka. Kwa upande wa afya, serikali imetuletea bilioni 1 milioni 190 kwa ajili ya ujenzi wa wodi za wanawake na wanaume katika hospitali ya wilaya ambayo iko Mbuyuni milioni 800. Tumejenga jengo la EMD, yani kwa maana jengo la dharura kwa milioni 300. Tumepata nyumba ya 3 in 1 kwa milioni 90. Lakini pia tulipokea fedha za ujenzi wa vituo vya afya viwili, tumepata bilioni 1 katika kituo cha Chikoropola pamoja na Chikunde. Pamoja na hayo, katika uboreshaji wa huduma zetu bado tunaishukuru serikali. Sasa hivi hali ya upatikanaji wa madawa, vifaa tiba na vitendanishi hali sio mbaya. Tumepokea bilioni 1 milioni 256 kwa ajili ya huduma hizo. Bado tunaendelea kuishukuru serikali pia kwa bajeti ya mwaka jana 22/23 halmashauri yetu ilipokea gari la wagonjwa, gari moja kwa ajili ya kituo cha afya, lakini bado tuna uhitaji mkubwa. Itakapotokea tena ugawaji wa magari kama hayo, basi tunaomba pia serikali tuangalie kwa jicho lingine. Halmashauri yetu ni kubwa na ina vituo vingi na imetawanyika. Kwa hiyo tukipata magari ya kuweza kusaidia wagonjwa, tunaweza tukaokoa maisha ya wananchi wetu. Kwa hiyo ujio wa rais kwetu sisi ni jambo kubwa sana ambalo tunatamani wananchi wote waweze kujua serikali hii imefanya nini katika maeneo yetu. Na niwaombe sana wananchi kushiriki kikamilifu katika ziara hii, tujitokeze vya kutosha ili tuweze kumpokea mama yetu. Ninaamini kwamba kwa kuwa naye tutayapata mengi. Na tarehe 17 tuna mkutano mkubwa pale mjini katika uwanja wa Boma. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Masasi kujitokeza katika ziara hiyo ili tuweze kumpokea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassani. Kwa hiyo ninawaomba sana, ninawaomba sana tujitokeze katika mkutano huo ili tuweze kumsikiliza mama yetu. Kuna neema kubwa ambazo zitakuja na ninaamini kwamba hajafika huku kwa muda mrefu. Kwa hiyo ninaamini kwa ziara hii tunaweza tukapata mambo mengi sana mazuri. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi, karibuni sana Masasi.